Spika, moja kati ya maeneo ambayo yamesemwa sana ni kuhusu madini mkakati, na kila mbunge ameonyesha ya kwamba serikali lazima ichukue hatua kuyalinda madini haya, lakini vile na nchi yetu iweze kunufaika. Mheshimiwa Spika, tunao maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mkakati wa namna ya kushughulika na madini mkakati. Na katika eneo hili, Mheshimiwa Spika, katika mkakati wetu, moja ya eneo kubwa ambalo tumelipa kipaumbele ni uongezaji wa thamani wa madini mkakati hapa nchini ili kuongeza ajira kwa Watanzania na vile vile kuongeza mapato kwa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika mkakati wetu huu, moja ya jambo ambalo pia nilisema hapa bungeni wakati wa bajeti yangu ni kwamba tumedhamiria hivi sasa hatutatoa tena leseni kubwa ya uchimbaji mpaka yule mwombaji atakapotudhihirishia kwa ushahidi kwamba atafanya investment kubwa katika kuongeza thamani madini mkakati ili nchi yetu iweze kunufaika na madini haya. Na huo ndio mkakati wetu, Mheshimiwa Spika, kuhakikisha kwamba nchi yetu inanufaika. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya madini mkakati leo duniani ni tani milioni 10. Inategemewa ifikapo mwaka 2050 mahitaji haya yatafika mpaka tani milioni 150. Kama nchi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunanufaika na rasilimali hii. Na mkakati mwingine, Mheshimiwa Spika, ambao tunao hivi sasa katika eneo letu la Buzwagi ambao ilikuwa ni mgodi wa Buzwagi ambao unafungwa hivi sasa, pale tumelitenga kuwa ni Special Economic Zone ambapo tuna ekari 1331 na tumeanza kutoa leseni kwa viwanda vya kuongeza thamani. Tunayo kampuni ya Tembo Nickel Refining Company Limited ambao wao wanafanya investment pale ya dola milioni 500 kwa ajili ya kujenga kiwanda cha kusafisha madini, na Mheshimiwa Spika, leseni imekwisha kutoka, muda wote wataanza ujenzi. Eneo la pili, Mheshimiwa Spika, ambalo limesemwa sana hapa ni eneo la utafiti wa kina. Ni kweli Mheshimiwa Spika, nchi yetu ya Tanzania eneo ambalo limefanyia utafiti wa kina katika utafutaji wa madini ni 16% tu, na tumebaki na eneo kubwa ambalo halijafanyiwa kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, katika bajeti yetu ya Wizara ya Madini tumeongezewa fedha mpaka kufikia shilingi bilioni 231, na moja kati ya mkakati wetu katika eneo hili ni kuhakikisha kwamba tunaongeza eneo la utafiti wa kina zaidi ili nchi yetu iweze kunufaika na pia tuwaongoze vizuri wachimbaji wadogo ambao wanachimba kwa kubahatisha. Mheshimiwa Spika, katika fedha hizi pia tutanunua helikopta ambayo tutaifunga vifaa maalum kwa ajili ya kufanya utafiti nchi nzima ili tuweze kubaini eneo kubwa zaidi lenye madini na kuongoza vizuri wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, pia tuna mradi ambao ni wa serikali ya Hispania ambao tunategemea katika mradi huu zaidi ya eneo la square kilomita 165,724 litafanyiwa utafiti wa kina na hivyo kuongeza eneo kubwa zaidi ambapo tutakuwa tumefanyia utafiti wa kina na kufikia 18%. Hivyo ukijumlisha 18 na 16 mpaka mwakani tutakuwa tumeshafikia eneo la zaidi ya 34% ya nchi yetu ya Tanzania. Haya yatakuwa ni maeneo mazuri ya kuongoza vizuri wachimbaji wadogo ili mwisho wa siku wasiendelee kuchimba kwa kubahatisha. Na mradi huu, Mheshimiwa Spika, tunategemea kuanza mwezi wa 7 mapema kabisa katika mwaka wa fedha unaokuja. La mwisho, Mheshimiwa Spika, imezungumzwa hoja kuwawezesha Watanzania kwa ajili ya kununua madini hasa ya dhahabu, kwa sababu Watanzania wengi mitaji yao mingi inatoka nje ya nchi na hivyo kupelekea madini mengi kuuzwa nje ya nchi kwa sababu ya wanao watu waliopatia fedha awali. Mheshimiwa Spika, katika kuisaidia benki yetu kuu kupata madini ya dhahabu, tumekaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha, tumekubaliana pale Wizara ya Fedha wana kitu wanakiita Export Credit Guarantee Scheme, ambapo hivi sasa tutawawezesha wachimbaji wetu wadogo na wafanyabiashara wa madini waweze kupatiwa mikopo ili waifanye biashara hii ndani ya nchi, tuweze kutunza shilingi yetu, lakini vile vile tupate fedha ambayo itatusaidia kuendesha shughuli mbalimbali na hasa wachimbaji wadogo ambao wana mchango mkubwa sana katika uchumi wetu. Na Mheshimiwa Spika, la mwisho kabisa ambalo limezungumzwa hapa ni namna ya kuiboresha tume yetu ya madini kuendelea kukusanya maduhuli ya kutosha ili atoe mchango mkubwa kwa serikali yetu. Mheshimiwa Spika,